Michezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja jijini Dar es Salaam, na leo ni siku ya Ijumaa tulivu kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kukupasha yale yanayohusiana na michezo na burudani. Official Mume.
Yes, nipo.
Heri kabisa ndugu yangu.
Nimetulia alhamdulillah, siku imeenda vizuri, Ijumaa karimu. Tuko safi kabisa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mzeni wewe.
Vizuri wewe. Bwana, tuzungumzie hili hapa rasmi sasa, ni dabi ya Kariakoo, ufunguzi wa NBC Premier League msimu wa mwaka 2026 2027. Nikirejea nyuma kidogo kwa msimu kadhaa hapa nyuma, especially msimu wa mwaka jana, hamjawahi kumfunga mnyama Simba Lunyas. Especially yeye ndiye ambaye aliwahi kuwafunga kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Ndio. Ni sawa, ametufunga kwa mujibu wa bodi ya ligi, ni sawa. Lile kombe la kusema kwamba wapeni wao hili nalo wao watulie, lakini katika lile kombe ambalo la kusema kwamba CAF wanatia saini kabisa na kombe lao ukichukua hapa chini kumeandikwa CAF. Sisi hatuwezi kukuacha. Yaani sisi piga piga, umetufunga umesuluhu. Na urudi nyuma, umeenda kidogo historia yako. Lakini ukirudi nyuma ndani ya miaka 6 miaka 7 Simba katufunga mara moja. Lakini yeye tumempiga mara 6 mfululizo na akatoa suluhu 2. Ya sasa hapo sisi tumefanikiwa katika maisha yetu kuliko yeye. Sisi tunajilinga tumefanikiwa.
Lakini yeye ndo anatoa uteja huu, ndio uteja umeanza kuondoka.
Unamfunga mara 6, anakufunga mara moja, unamfunga tena mara 6, anakufunga mara moja. Ndio ilivyo. Tangu miaka hiyo ya zamani ukichunguza historia kwamba sisi ndio tulomfunga Simba mara nyingi, ukiacha hii 6 tulomfunga mfululizo. Huko nyuma kabisa tunamfunga, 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 tumemzidi hata kumfunga. Kwa hiyo uteja wake yeye kwa sasa hivi, karne sasa hivi ya science na teknolojia, sasa hivi simu kiganjani, Simba ametufunga mara moja, basi tunakuambia ndani ya miaka 5 Simba atakuwa anatufunga mara moja, sisi tunamfunga miaka 5 mfululizo. Hatothubutu tena kutufunga tena, nakwambia Simba. Huyo hata mechi ya mazoezi sasa hivi hatumruhusu kutufunga.
Simba Sports hata mechi ya mazoezi
hatumruhusu kutufunga. Kama tulimfunga mara 6 mfululizo, tukasema hii moja tumwachie, basi hatutomwachia hata hii moja, rekodi yake tena ndio ishavunjika. Hatumruhusu kwa sababu ukimruhusu mtu anakuja kukunyea barazani. Hana maana kama yeye ukimruhusu mtu akufunge anakuja kunya barazani, basi sisi tutakuwa huyo mtoto tunamlea vibaya, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa huyu sisi tunavyomlea hivi leo kaja kutunyia sisi barazani, si ndio? Kesho atakuja kuwanyia masela wako geto. Kesho atakuja kunyia masela wako geto. Sasa huyu mtoto tutakuwa tumfundishi kitu kwa sababu atakuwa anawanyia masela. Na masela wao unawajua jinsi walivyo. Pita Kinondoni, pita Magomeni Makuti hapo. Waone masela walivyotulia, pita Tandale, pita Sinza. Alafu unakunya ovyo ovyo. Unakunyaje ovyo ovyo mtoto? Mimi sasa hivi kuanzia leo natembea na lita 1 ya maji kwa ajili ya kumpa mchungaji popote anapojisaidia, namwambia chukua maji haya. Usijisaidie bila maji, sio vizuri. Sio vizuri. Na sisi hatupendi. Unatoa udhu kwa sababu unatakiwa ujisaidie upewe maji. Sasa kitendo kile sisi hatukipendi, maskini ya Mungu. Mimi natembea na lita 1, nikimwona GB chukua maji, nikimwona si mchungaji chukua maji, nikimwona Mo chukua maji, Dr. Mo chukua maji ajisaidie ndugu yangu. Kwa hiyo mtoto umleavyo ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatumruhusu hata ile moja kwa sababu anaharibikia ukubwani, maskini. Kajilinda utotoni, ukubwani anaalisha alisha. Kwa hiyo sisi mambo hayo sasa hivi hatutaki. Na nikwambie kitu kimoja. Kitu kilichonisikitisha zaidi, ile paredi ya Simba, sio paredi ile, ni kama zamani tunasema mshikamano, yani kama tunaenda kipindi kile kama cha, yani kama muandamano fulani. Kitendo cha Simba kuandamana, alafu kitendo kile cha kuandamana Simba na basi zao zile mbili, alafu kuto kumwandika Mo, kimenisikitisha sana.
Kitendo cha Simba Sports Club kwenye zile gari zao mbili, Iriza zote mbili,
Swadakta, zinapita mtaani, wamebandika kuwa kwamba wao ni wabingwa, japo itaki kuandikwa mabingwa, wale ni washindi, itakiwa waandike washindi wa CRDB. Ndio maana hutomuona mshabiki wa Simba ama kiongozi wa Simba aliyevaa tisheti ya bingwa, hakuna. Ukimuona nakupa milioni. Ukimuona mshabiki amevaa t-shirt ya Simba imeandikwa bingwa kwa kombe lile, nakupa milioni. Hiyo hakuna.
Kitendo kile cha kwenda kuprint basi zile zinapita, hata mdhamini Mo kuandikwa tu ile Mo Energy hapa chini hakuna, kimenisikitisha sana. Hiyo inaonekana ni dharau, ni dharau, ni dharau.
Kuna namna, kuna mkangariko hapo kati ya Jayrutty na Mohamed.
Hapo kuna sintofahamu kati ya Jayrutty na Mohamed Dewji. Alafu mpira haiendeshwi hivyo. Mpira unatakiwa uendeshwe mpatane. Mshare order. Kama mkitoa basi limeandikwa Jayrutty pale chini iandikwe Mo Energy. Sisi mbona basi letu limeandikwa Azam nani pale unakuta GSM, unakuta vinywaji vyake drink, sijui nini drink. Yeah. Ile ndio inavyotakiwa Sport Pesa. Sport umetaja vizuri. Abbas Tarimba atakuona. Abbas Tarimba muone kijana huyo. Abbas Tarimba muone kijana huyo. Imeisha hiyo. Sport Pesa imeandikwa pale. Ile ndio umoja wa share order. Lakini nyinyi kutoandika lile basi lenu Mo ni kitendo cha kumkosea heshima boss. Boss akosewi heshima. Yaani kama mfano wale wanasemaga msemo kwamba ex anuniwi, si ndio? Unaweza ukamnunia ex, alafu kumbe ex baadaye akaja kuwa boss. Msitununie. Ma ex msitununie. Ndio kaja kuwa mabosi baadaye.
Kwa hiyo Jayrutty amemkosea mwekezaji Mohamed.
Jayrutty amemkosea, amemkosea, amemkosea mara 40 Mohamed Dewji kutoandika lile basi Mo Energy pale chini, kwa sababu lile basi lilikuwa linatembea mtaani. Alafu lile basi limepigwa na kamera karibia 1000. Lile basi limeonekana na watu zaidi ya milioni 30. Kama angeandika Mo Energy pale angekuwa amepata tangazo kubwa sana kuliko hata timu zinavyocheza. Kwa hiyo kutomwandika pale ni kumnyima matangazo Mohamed Dewji ambaye ndio bosi mkubwa, ndio kapatikana wewe mwekezaji wa jezi. Mo akushindwa kununua hiliza. Ila imepeana majukumu kwamba wewe utanunua na ulitoa ahadi kwamba mimi nitanunua gari. Sasa hiyo, kwa hiyo kama umesema utanunua gari, basi ungemwandika na yule kuprint pale. Kwa nini umeandika Jayrutty kubwa ukashindwa kuweka ndogo Mo Energy? Ule ni ukosefu katika kibiashara. Hapo mimi ni mfanya biashara, ndio maana nazungumza hilo neno. Lakini wewe kama huna elimu ya biashara unaona kama napuyanga hapa. Lakini kibiashara ungeandika tu Mo Energy ingeenda dunia nzima. Kwa hiyo pale amemkosea. Na atoke hadharani amwombe radhi, au aende kisirisiri akamwombe radhi, au afanye tukio lingine linalofanana na hili, lakini tukio lingine linalofanana na hili tena basi.
Bwana,
Na katika wamevunja rekodi yao wenyewe kwa sababu umetembea na basi, ndio tuseme kwamba tusiwafuatishe sana kwa sababu hawaelewi. Wametembea na mabasi kwa sababu hata Abudi naye anatoaga mabasi yake karibia 500 anatembea nayo. Mmetembea na mabasi ndio mmeondoka zenu. Si ndio? Nyinyi mmetembea na mabasi yenu mmeondoka zenu. Lakini ilikuwa muende vizuri safari yenu na mfike vizuri safari yenu. Kitendo cha kwenda tu kunya mmevunja historia. Yaani hapa sasa hivi ukizungumza Simba Parade, yaani natoka andika Google Simba Parade inakuja wazee wa kunya kunya.
Wale wanachokisema ya kwamba hawajaja kunya kwenye eneo la Jangwani, wamekuja kuwamwagia
mavi.
Sasa hapo nyewe mmemwagia nini?
Unajua kitendo cha mtoto wa kiume ukimwambia tu jisaidie hapo na akajisaidia, mchunguze mwanao hayupo salama. Mchunguze mwanao hayupo salama. Ukimwambia tujisaidie, kajisaidia pale pale. Mpekue. Mpekue. Kwa sisi wazazi tunaotunza watoto wa kiume Tanzania, mtoto wako ukimwambia jisaidie pale pale kaepa, mchunguze, mchunguze. Haitakiwi hivyo. Mtoto wa kiume ukimwambia jisaidie, unamwambia kidogo subiri, bado kidogo, hayajaja. Hayajaja. Ndio maana nakwambiaje, mkienda maeneo fulani, Magomeni, Sinza, Tandale, Mwananyamala na Jela, alafu mnafanya hivi vituko mnavyovifanya, baada ya miezi 6 mashabiki wote wa Simba maarufu, mashabiki wa Simba wote maarufu, utasikia halo halo, na mashabiki wote wa Simba unawajua maarufu wote. Ni wataje?
Wewe tu utakavyoamua.
Kisugu, GB, Dr. Mo, mchungaji wa Simba, Mnandi, Mandala. Nawaambieni baada ya miezi 6 kila mtu atakuwa kavunjika.
Kavunjika nini?
Halo. Kisugu unasemaje? Halo. We Mandala nini? Aku babu. Kwa sababu kitendo walichokifanya kile ni kitendo cha kuvunjika. Kwa hiyo tunawahesabia miezi yao tu mpaka mwezi wa 6, miezi 6 kuanzia hivi sasa. Huu mwezi wa 7 mpaka mwakani mwezi wa kwanza hivi, mwezi wa pili hivi, Wanavunjika wote, utasikia halo. Mimi nakwambia muite mchungaji, utasikia halo. Yaani hizi siku mbili tu hizi nilizokaa na mchungaji na hisi kabisa kashavunjika hizi siku mbili tu hizi. Hizi siku mbili hizi unazokaa na mchungaji. Mchungaji sasa ukimwita anaitikia halo. Nimwite hapa.
Anaitikia
halo, afu anakaa hivi. Ni dalili za kuvunjika hizo. Sisi haya mambo sisi hatuyataki hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tuwatahadharishe kwamba hicho kitendo mnachokifanya mtakunya sehemu za masela, itakuwa madhara.
Bwana, usajili wa upande wa Young Africans, turudi huku sasa. Msimu ujao ndio ligi kuu Tanzania bara rasmi, tarehe 14 ndio tarehe ambayo ligi inakwenda kuanza kuchezwa. Lakini pia vile vile dirisha kubwa la usajili tayari limeshafunguliwa na ziko tetesi zinasemekana ya kwamba Young Africans wameingia sokoni kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho kadhaa kwenye kikosi chao. Nyinyi mnataraji kuona kitu cha namna gani kutoka kwenye klabu yenu hasa?
Kwanza klabu yetu ni sikivu. Ninachoshukuru kwamba klabu ya Yanga tumepata rais kijana, president, kwamba hata Afrika nzima imemwamini. Ndio maana kumpa urais wa vilabu vyote Afrika, na hata dunia imemwamini kumpa mjumbe wa FIFA. Kwa hiyo hata sisi Yanga tumemwamini na yeye sisi anatuamini. Hakuna mtu ambaye anamsikiliza mtu wa chini katika viongozi wa mpira kama Hersi na Arafati. Ni watu ambao wanakupa sikio lao, unasemaje, wanakusikiliza. Katika upande wa usajili kuna ndugu yetu mdogo wetu Pacome Zouzoua ameumia. Ni ajali ile. Maana kuna kuumia ile ni ajali. Kama ameumia au amepata ile ajali ya mpira Pacome Zouzoua, ni wazi kabisa kwamba namba moja kwamba hatoingia katika system ya wachezaji wa kigeni 12, atakuwa amewekwa pembeni kama alivyowekwa Yao Kouassi. Ndani ya msimu huu anaweza akacheza mwishoni ama asicheze msimu mzima. Hiyo tumemweka pembeni, ambaye ndio anaweza kutokea namba 10 akacheza winga kushoto winga kulia. Huyo ndio Pacome Zouzoua. Alafu katika namba 9 mwenye magoli mengi hapa Tanzania, nazungumzia Dube. Hakuna namba 9 yoyote mwenye magoli mengi kama Dube. Nielewe nikwambie.
Hakuna namba 9
mwenye magoli mengi msimu huu yoyote.
Tanzania Namba 9.
Yoyote, sio Mtanzania, yoyote katika nchi hii kama Dube ana magoli 10. Nani Mtanzania gani mwenye namba 9 au mgeni gani mwenye magoli 10? Striker. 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 Nani? Hao wote utasikia namba 10, winga kushoto, winga kulia. Striker wa ukweli, kwa sababu Dube ndo mchezaji ambaye analindwa kuliko mchezaji yoyote katika na mabeki wa timu pinzani. Dube tunajua ameondoka. Au kwanza kuna Pacome, kuna Dube wameondoka. Kwa hiyo mbadala wa Pacome ni lazima atakuwa mzuri kama Pacome ama kumpita Pacome. Engineer hawezi kwenda kumuita mtu kama Mavugo aje kucheza na Pacome. Engineer ataleta kifaa kweli kweli.
Ziko taarifa zinasema
Diego anakwambiaje, atamleta mtu kama Diego Maradona pale Yanga, tutaletewa mtu kama Diego Maradona.
Peter Shalulile mumtaka.
Shalulile nani asemtaka dunia hii? Peter Shalulile dunia hii nani asemtaka? Anayejua soka mpira. Nani asemtaka Peter Shalulile? Atatuletea mtu zaidi ya Pacome. Na namba 9 striker Dube ataletewa mtu zaidi ya Dube. Na baki wengine ambao walikuwa wamewekwa katika, kwa sababu hao wawili sidhani kama waliwekwa katika ramani ya kuondoka. Hao wawili sidhani, sifikiri kama Dube na Pacome waliwekwa katika ramani ya kuondoka, sifikiri. Ila Dube aliomba aondoke, ameruhusiwa. Na Pacome amepata ajali, yuko nje. Lakini Pacome tutamvumilia hata miaka miwili, atacheza Yanga tena. Kama tulimvumilia Yao Kouassi na akacheza Yanga, leo yupo Yanga, anajua kabisa Yanga ni ndugu, basi Pacome hata akikaa miaka miwili si tupo tayari kumvumilia. Kwa hiyo naamini atatuletea mchezaji zaidi ya Pacome na atatuletea striker zaidi ya Dube. Hiyo ni usajili wawili ambao ni wa lazima. Alafu hao wengine waliowapanga yeye kuondoa wataondolewa, wataletwa wengine wawili. Kama tumechukua kombe, ili kombe tumechukua kwa zaidi ya pointi 2. Mwaka jana tulikuwa wazuri, lakini mechi ilimalizika katika fainali sisi na Simba. Tukamtia goli 2 tukaondoka na kombe. Naamini msimu unaokuja cha kunyakunya hata suluhu hapati. Hata suluhu hapati.
Hata suluhu?
Hatutoruhusu hata suluhu hatopata. Msimu unaokuja usajili tunaofanya sasa hivi ni kufuru. Usajili tunaofanya sasa hivi ni kufuru.
Nadhani nikimaliza kwa hili hapa, nikikupa nafasi ya kupiga rungu ndani ya Young Africans, nani na nani unadhani unaweza ukawaacha kuelekea msimu ujao? Utakaowapiga rungu waweze kuondoka ndani ya Young Africans.
Nikwambie kwanza, msimu ujao tuna Tuna watu kama tumewasajili, yani kinazalia kama tumewasajili tena. Kuna mtu kama Jobu tumemsajili tena, ujue ni chachu, ni beki mkali. Tuna mtu kama Mzinze amerudi tena, na tuna mwingine baada ya Jobu Mzinze ambaye ni hao ambao wamerudi tena. Lakini ukiniambia unanipa lungu la kumwacha nani, asiwezi kukujibu, na sio vizuri nikujibu mimi, nitakuwa nimewakosea wachezaji waliokuwepo. Lakini wapo wanaondoka, na ndio mtindo wa maisha wa vilabu barani Afrika au duniani, kwamba wengine wataondoka, wengine watarudi. Lakini hawa wataondoka Yanga sio kwamba hatuwapende au viwango vyao vibovu. Watu wanaondokaga na sababu tofauti tofauti. Hebu nikuulize swali. Kuna mtu kama Lomalisa ameondoka Yanga, ameondoka na kiwango kibovu. Kuna mtu anaitwa Juma Shabani ameondoka na kiwango kibovu. Kuna mtu anaitwa Bangala ameondoka na kiwango kibovu. Hakuna mtu kama huyo. Kuna mtu juzi ameondoka Aucho mbovu. Hakuna. Kuna watu wanaondoka kwa sababu tofauti. Unajua ukiwa mwana mpira ukisikia leo Yanga hii wanachana na Djigui Diarra.
Natamani leo kumuona Aucho arejee ndani ya Yanga Afrika.
Mimi natamani. Aucho ni namba nyingine, Aucho ni full tanki. Ukitoka pale Duke Abuye, ukija Max Nzengeli, ukija na Aucho ni ma full tanki, yani ni akiba ya mafuta. Wanaweza kufika hapa na Mwanza na bado mafuta akawa yamejaa. Kwa hiyo watu kama hawa si vizuri kuwaacha ovyo ovyo. Mimi nikiambiwa leo Aucho anarudi, napiga laka mbili kwanza, nasema alhamdulillah.
Basi heri ndugu yangu.
Tumalize na alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Shukrani sana. Unawaambia nini Masimu wanashabiki wa Simba?
Mkinya sehemu za Tandale, Magomeni na nani Sinza, mtakunya nyinyi mpaka maisha yenu yote.
Wewe vipi, kichupa unacho? Kile
cha mafuta? Mafuta nimeacha nani nyumbani. Si unajua leo Ijumaa nimeshindwa kutembea nayo. Lakini kwa mafuta yapo. Tena mafuta nilikuwa nayo mimi ni ya kuteleza kwa ni kama pididi.
Shukrani sana.
Asante.